Kama kawaida tumerudi tena katika kipindi chetu kile kile cha Bongo Connect, kipindi ambacho tunazungumzia mada mbalimbali, mada ambazo zimekuwa zikitrend sana katika mitandao yetu ya kijamii, mada ambazo zimekuwa zikiwaumiza wengi, mada ambazo zimekuwa zikiwaliza wengi, pia zimekuwa zikiwafurahisha na kuwaburudisha wengi. Mpenzi msikilizaji, kama tunakumbuka hivi karibuni ilikuwa ni ndoa ya mwanadada Esma Platnumz, mwanadada ambaye ni ndugu wa Diamond Platnumz, dada wa Diamond Platnumz. Lakini mwanadada huyu katika ndoa yake wengi wamefurahishwa. Kama unavyojua ndoa ni jambo la heri na hamna mwanamke ambaye haitamani wala kuipenda ndoa. Always wanawake wanapenda kutulia katika ndoa zao. Lakini ndio vile huwezi kujua Mungu amekupangia nini katikati, huwaga kunatokea conflict za hapa na pale. Lakini watu wameweza kucomment katika ukurasa wa Instagram wa Esma Platnumz. Mmoja kati ya majaji alisema, Esma ndo aache na udangaji, cause ndoa njema yataka utulivu na uaminifu, ushankupe wote awaachie madada. Madada du wenzake ambao bado hawakupata hiyo bahati. Yes, hivyo tu, na nimtakie Esma unyumba mwema. Lakini baada ya Diamond Platnumz akiwa kama kaka aliweza kuumizwa na ile comment ambayo shabiki huyo alikuwa ameiandika pale chini kumwambia Esma aache udangaji. It means kwamba Esma alikuwa ni mdangaji na alikuwa sio mtulivu, that's why hakuweza kupata mume wa kumuoa. Kwa Diamond kama kaka, kile kitu kilimuumiza na kuweza kujibu akisema kwamba dada yangu hajawahi kuwa mdangaji matako wewe, hana shida ya hela, magari wala pa kukaa. Alafu kwake kuolewa sio bahati, ni hiari, maana nishachana barua na posa za machoko kama nyinyi kama mia hivi. Diamond alishachana posa za dada yake Esma Platnumz kama mia hivi. Za machoko kama choko huyo ushabiki ambaye amecomment hapo jamani. Yaani kama kaka aliweza kuumizwa na hicho kitendo, sio siri kuambiwa kwamba dada yake ni mdangaji. Kwa msanii huyo baba lao Simba Platnumz aliweza kuumia sana, ameumizwa sana na kitendo kile. It means kwamba dada yake anadharaulika, dada yake anaonekana yeye kama ni mdangaji, while not so mdangaji. Na kama kaka yeye ndo anajua kwamba dada yake ni mdangaji, sio mdangaji, mtulivu, sio mtulivu. Hicho kitu kimeweza kumuumiza akiwa kama kaka. Kwa nini kitaendelea? Nini kitajiri? Endelea kufuatilia channel yetu Bongo Connect, bila kusahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyopo pembeni yako.